Usinkingo Rashidi huyo. Sasa mvua zote hizi kantoka kwa mume kankuja huku hajafanya nini? Na kila siku nikimwambia Rashidi mkeo akuchiti. Amen. Hapa itabidi nikazipeleke taarifa. Hapa lazima mmwambie Rashidi kama wewe mkeo hetulia, usituringishie mtaani. Tulia hivi. Kachukuliwa mke weka mkato. We Rashidi we! Rashidi!
Ehe.
Wala weka tu ujingao.
Ehe.
Wewe mke achukuliwa ni mwanamume mwingine huko.
Hebu Mpemba tuheshimiane bwana.
Mkuheshimu wakati mimi nakwambia kweli.
Mke wangu yumo ndani. Zaituni.
Mkeo yu ndani kweli. Mimi nakuta mkeo nje kwenye nyumba ya mwanamume mwingine nachungulia chungulia hivi.
Zaituni.
Wewe mwangalie kama yumo, no jingao.
Tunamwacha pale kwenye kibacha.
Kumwacha wapi? Kama yupo, mumwite kama yupo. Mimi kiasi nakwambia wewe huna mke, una mkekewa, no jingao.
Wapi umemwona wapi?
Kuna nyumba huko katikati hapo ya city. Sijui nyumba ya nani ile. Sijui kama wale wahamia upya au wahamia sasa vipi?
Mpemba, Unachoniambia unamaanisha, si ndio?
Eh?
Twenzetu. Wapi? Huku.
Huku.
Twenzetu.
Waka tu kila nikikwambia wewe huna mke. Ona masihara.
Lakini Mpemba, mimi nakwambia tena.
Kazana, usiniambie mie kama mkeo huko.
Mimi nakwambia tena. Nakwambia nitakuja kuonekana mbaya katika hiki kijiji. Unanisikia?
Tukaapa kwa moyo hofu wala
Mimi nakwambia Rashidi wewe huna mke. Rashidi wewe huna mke, yule si mke.
Mpemba, usinitusi. Sina mke vipi na wakati mimi harusi yangu wewe mmekualika na ulikaa ubestimeni upande wa kulia. Alafu na mimi sina mke.
Wewe huna mke kwa sababu kama ungalikuwa una mke asingalingia huu, maana hii nyumbani hii hapa. Natoka zangu huku mwenyewe na zangu hivi nakuta yule mkeo achungulia chungulia hapa nyumbani mlangoni, halafu apita hivi.
Una uhakika kaingia humu ndani?
Yu humu ndani. Sasa kama mimi ningalikuwa sina hakika ngalikwambia.
Zaituni. Zaituni, umwe.
Ehe, kudanganya.
Zaituni. Zaituni mke wangu. Haiwezekani.
Vuja, vuja, subiri nini?
Humu nyumbani mwa watu, mimi nasubiri atoke mke wangu na huyo mwanamume ndio nimkute naye ndio atajua mimi nani. Haiwezekani. Mimi nahangaika kila siku kupalilia mboga, kupanda minazi, mashelisheli. Zaituni, toka mke wangu.
Sasa basi mimi kuna faida gani ya kukutoa huko kutoka kuleta huko? Huyo hapa. Huyo sio kwamba kama mkeo
Ah, toka nje, kunafanya nini humu ndani?
Mume wangu.
Ehe.
Unasikia mazogo huko nje, kwani shida nini na marungu umeyabeba?
Shida- Shida nini?
Mtoe huyo mwanamume, mtoe mwanamume, mtoe mwanamume, mwanamume, mtoe.
Shida nini mke wangu unanicheat? Unanicheat? Eh, unanicheat? Unakuja uriziki kwangu, unakuja kwa wanaume, uriziki kwangu. Mimi kitu gani ambacho mimi nakosa kwako? Toka nje.
Rashidi, mbona ongea taratibu taratibu, vunja mwanamume ndani.
Hasira zangu unazijua, hasira zangu unazijua. Mimi naweza nikaua watu wote, lakini kwanza lazima nipate ushahidi. Toka nje.
Sasa mimi kuna faida gani kukuleta?
Sasa mume wangu- Mume wangu, mimi nikuchiti liweje?
Unazungumza kama mtoto wa kike sijui.
Yani kwa mfano nikuchiti kwa nini?
Ah, toka toka humu ndani. Una barabara gani humu ndani wewe ambayo unatembea nayo humu ndani?
Hey,
Vipi Shem?
Ina maana kanchukua wawili.
Oh, Kidawa.
Wawili?
Hebu ndo kidume. Wewe mwanamume ntoe hilo. Oho.
Ah, subiri.
Nisubiri nini Rashidi, wewe mbona unjinga?
Subiri. Kidawa shemu, humu ndani kuna mwanaume?
Mwanamume vipi? Mbona siwaelewi?
Mwaelewa? Hawa waelewa, wasitaki kuvuruga hawa waelewa. Hawa waelewa. Huyu mtu
Mke wangu, hebu niambie umekuja kufanya nini hapa?
Sasa mume wangu unauliza wakati wewe unajua kabisa Kidawa ni shoga yangu. Mimi kuja kwa shoga yangu imeshakuwa shida sasa hivi na kuchiti. Kweli?
Umekuja kufanya nini?
Kankuja fanya nini vipi? Huyu kankuja fanya mwanamume mwingine humu ndani.
Ah, Mpemba, Mpemba, si ushanipa taarifa? Mimi si ndo mwenye mke? Mimi si ndo mwenye mke?
Sasa huchukui maamuzi.
Kwa Kidawa umekuja kwa shoga yako sawa, umekuja kufanya nini? Na mimi sijui.
Ina maana mume wangu siku zote mimi nikitaka kuja kwa shoga yangu lazima nikujuze. Kweli? Uaminifu ndio ushakuwa zero siku hizi.
Shem, samani bwana, unajua ukisikia abiria chunga mzigo wako, mimi nimeamua kuchunga mzigo wangu. Sawa? Huyu Mpemba kaniambia mke wangu ananichiti, kaona anaingia kwenye hili banda, lakini samani kwa sababu nisije ukaniona mimi mbaya. Huyu ni mke wangu. Mpemba.
Sio mwanamume mzima anainika hivyo. Kwa hiyo waamini kama wewe hamna mtu.
Mke wangu tuondoke. Ah, nyamaza kimya, nitakugeukia sasa hivi. Mke wangu tuondoke. Samani shem.
Ukisikia watu wanaua ndoa za watu, we Mpemba mtu mbaya, tena mtu mbaya haswa. Lione alisha uso lake lilivyokuwa limejaa haya huyo.
Huoni kama ni shoga yake Wewe humjui Kidawa? Kidawa humjui wewe kama ni shoga yake wewe Kidawa? Eh? Wewe rafiki gani wewe? Wewe ulikuwa uchunguze kwanza, sio unasema tu. Sasa mimi ningekuja nikavunja hapa nikatia moto hiki kibanda. Unataka urafiki wetu uishie hivi, yani unakuja kunipa maneno kwa sio? Mke wangu samehe. Shem samani, tuondoke mke wangu.